DCP mukabwasikiza ground DCP ndĩrenda tondu nĩtũthiĩte mũno. Nataka tu niwajulishe kwa viongozi, mtukubalie twende, kwa sababu mvua ndio hii, si ndio? Tuko pale na Captain Mithika Linturi, National Organizing Secretary wa DCP, makofi. Tuko na Governor George Natembeya kutoka Trans Nzoia, pigieni makofi. Tuko na Justin Bedan Muturi, pigieni makofi. Tuko na kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko na kuzo Eugene Wamalwa. Wacha kwa niaba ya makuzo tupatie Kalonzo Musyoka, si ndio? Huyu Kalonzo si alisimama na Mwai Kibaki? Alisimama na Mwai Kibaki 207. Siku nilikuwa nafukuzwa na mrembo ofisini, si alisimama na mimi? Ne wito kati witu. Ne wito kati witu. Ne mwega kati mwega. Amugeithie Dr. Kalonzo Musyoka.
Thank you. Bahati hoye! Murega ndoito. Mwezi ando maito. Kumbe mnajua hata Kikamba nyinyi. Murega. Nimuyombererie. Ona cia thirakara. Ona Ruto akiwa watoto. No muyombererie. Kikamba no muyomelelie. Sine sawa. Kwa hivyo tuna furaha. Nyinyi mnashikilia huyu ndugu Riggy G vile mimi namshikilia. Mimi nimemshikilia. Ruto anataka kumfukuza, vile nilishikilia Kibaki nikamshikilia huyu ndugu. Na huyu ndugu naye ni mwanaume. Huyu jamaa anajua kurarua Kasongo. Wangapi anasema tushikilie Riggy G kabisa, Riggy G. Si ni kiongozi sawasawa wa jamii? Yaani walikuwa wakidhani wakirarua Riggy G ati watu wa mlima wiki mbili tu watasahau. Lakini hawajui kwamba kuumiza jamii ni kitu kibaya. Kwa hivyo tumekuja tuwaulize kwa heshima. Huyu jamaa anaitwa Kasongo amekubali. Unajua kuna wimbo huko huko DRC Congo. Kasongo hey. Si ndio huyo? Yeye mwenyewe amekubali. Kwa hivyo tuungane zote. Vijana tuchukue kura, na kuchukua kura tuhakikisha jamaa anaenda. Lakini kwanza tuchukue ID. Mtu wa vuvuzela dakika moja tu. Hii ni kazi muhimu zaidi. Wale watu wote wametumiwa na Ruto kuleta madhara sio tu kwa jamii moja ya mlima bali Kenya yote. Mimi nilimshikilia Kibaki nikiwa makamu wake, si ni kweli? Tukaleta masomo ya bure, si ni kweli? Si Kasongo ameharibu elimu, si ameharibu matibabu, na anatuita wajinga. Kusema kweli, ukiangalia Riggy G na Kalonzo na Eugene na anatembea na wakili Attorney General mwenyewe na Mukuru, nani mjinga jameni? Yaani mtu anatamka yale aliyo, lakini hayo sio hoja. Chenye muhimu ni kwamba turudishe nchi yetu mahali Kibaki aliiwacha. Si namna hiyo? Ndio watoto wasome. Nimeona Riggy G anasomesha mtoto mmoja hapa, anambeba, amesema anasomesha mpaka university. Lakini nataka watoto wote wa Kenya hii wasome kutoka nursery school mpaka chuo kikuu bila kusababisha hii shida yote hii. Ile pesa Ruto ameiba na wenzake, magavana kama huyu wenu, ile pesa wameiba Kenya hii inatosha kusomesha kila mtoto wa Kenya hii. Na kwa hivyo tumekuja tuulize, mnaungana na sisi jamaa aende nyumbani? Aende asiende? Ainuke asiinuke? Wangapi wanasema ainuke? Kikamba anasema ainuke. Ainuke. Sema ainuke. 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 Basi weka tujue ni one term, one term, one term. Asanteni sana.
Asante. Kiti ya gavana tuko na Geoffrey Gitau Mwangi, pigia makofi, na Ibrahim Karanja. Senator Dr. Peter Bai, pigia makofi. Karanja wa Mariamu, pigia makofi.
Lawrence Karanja pigia makofi. Same Muraya pigia makofi. Women Rep wanataka kiti ya Sumta Muiruri, makofi. Beatrice Mombi, Rehema Njeri, Eunice Wamboi, Mama Soko, Pauline Muiruri, Edith Kamindo, Muthoni Wainaina, Philomena Njeri na Hamona Kabogo. Kiti ya MP wale wanataka ni Wahome Jambo Kenya, makofi. Wale wanataka ni Mary Justus Manabi, pigia makofi. Wale wanataka ni Njenga Waithera, makofi. Wale wanataka ni Benson Mwangi wa Malori. Yule mwingine nataka ni Kevin Migongo. Tumesikizana? Asanteni sana watu ya Bahati, God bless. Na Ibrahim Karanja.
Ona.
Kiama. Ndauga ndĩmũrĩe kĩhanya. Kana nĩ ndahĩtia?